Huyu bwana humu anauza vitunguu, anauza nyanya. Yeye anachoma moyo wapi na wapi? Si viatu vya kibisho kabisa hivi. Kazi.
Wewe umesema mume wako anarudi jioni wewe.
Ndio. Wewe tulia.
Ah, shemeji vipi? Shemeji vipi bwana?
Hamna.
Mbona unaniona shemeji unashtuka vipi? Kwema kweli?
Hamna.
Eh? Kwema kabisa? Ah, mpaka mapigo yangu ya moyo yanaenda mbio.
Ah, wewe acha tu.
Shemeji nimekuja hapa bwana. Ah, jamaa ameniagiza, nimepita gengeni pale. Kaniambia bwana upitie shemeji yako pale kuna kisimu chake chaja, ameniambia unigee nimpitishie pale.
Ah.
Shemeji yangu.
Ah, ngoja basi nikupe.
Ah, shemeji yangu.
Hii hapa.
Ah, ndo hii shemeji. Ah, sawa. Basi sawa, haina shaka basi. Narudi basi kidogo shemeji.
Haya.
Kwema lakini?
Kwema.
Ah, shemeji.
Ah, asante.
Haya, haina tatizo shemeji.
Ah, ningelambwa hapo.
Don't touch us on the beat.
Najaribu kuzuia chozi lisitoke, ila ndo linadondoka. Haya maumivu basi yaishe, ila ndo yananitesa. Ama makosa yangu kutokuwa na pesa, ndo maana nangaika. Hii dunia mbona imenielemea, ndo hivyo nateseka. Ama huruma yangu iliyopitiliza, ndo inayoniweka. Huu masikini ndo unaninyemelea, ndo nadhalilika. Hasa kuna muda najiuliza, haya yote mbona yataisha? Sijakata tamaa, napambana, wenda ipo siku itafika. Oh, hasa kuna muda najiuliza, haya yote mbona yataisha.
Sasa ndugu yangu,
Vipi amekupa simu?
Simu amenipa hii hapa.
Ah.
Ila kuna jambo moja. Nimekuita huku nikiwa na kusudi moja hivi.
Ndio.
Kikawaida kama unavyonifahamu, mimi sio mbea.
Ndio.
Lakini kwa muda fulani inabidi niwe mbea. Kwa sababu naamini kwamba umbea huu unaweza ukawa una faida kwangu mimi hata pia kwako wewe, sana sana kwako wewe. Bwana, mimi nimefika pale nyumbani, umenituma nikachukue simu pale, sawa?
Ndio.
Mimi nimefika pale, mke wako kanitolea simu, lakini mimi ni mwanaume bwana. Alafu pia ni mtu mzima anaelewa. Nimefika pale, mazingira niliyomuona nayo mke wako, nadhani ndani kutakuwa kuna bwana. Yaani kuna mwanamume mwingine mwanangu ndani kule.
Yaani ndugu yangu sijakuelewa. Yaani nataka kumaanisha kwamba mke wangu mimi ameingiza mtu mwingine ndani, si ndio?
Ndio. Na yule mtu mimi naamini kabisa kwamba sio mfanyakazi wa ndani, kwa sababu ninavyoona kabisa ni wa kiume. Haya, wewe una shida na houseboy?
Sina shida naye.
Kuna tatizo nyumbani kwako ndugu yangu.
Unajua ndugu yangu, msize nikwambie kitu kimoja. Mimi mke wangu ninavyomjua na jinsi tunavyopendana, sidhani kama ataweza kufanya kitu kama kile hata siku moja. Aniheshimu sana na yeye pia namheshimu. Na tunaheshimu pia ndoa yetu vile vile. Kwa hiyo wewe unapokuja huko unakuja kuniambia eti mkeo nimemkuta na mtu mwingine ndani. Sikuelewi unamaanisha kitu gani mwanangu?
Aha. Ina maana watu wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Lakini nashangaa mimi nakuambia mapema mchana kuupe jua linawaka kali, lakini hutaki kunielewa wala hutaki kujua, si ndivyo? Basi sawa kaka.
Au sio?
Lakini mimi ndo nishakwambia hivyo ndugu yangu.
Ah, basi sawa. Siku nyingine ukija na taarifa za umbea kama hizi, uwe kidogo niletee na mpenzi mwingine ili niweze kukuamini vizuri.
Haina shaka. Basi haina shaka kaka. Kaendelee kuuza nyanya na vitunguu. Mimi naenda.
Huyo vipi, anamaanisha nini?
Makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu,
Niacheni jamani, niacheni. Niacheni.
makosa yangu.
Vitambulisho vyangu, leseni ya gari.
Ah, sawa.
Kama kuna wezi.
Sawa, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja kama utajali. Unaweza kunisaidia namba yako? Kama utojali lakini.
Sawa, basi andika ya kwako hapa. Nitakutafuta.
Ninakimbia madeni ninayodaiwa, umasikini unanitawala, hata sijui lini nitatoboa.
On the beat.
Hata mke wangu nyumbani sielewani mimi na yeye, eti kisa pesa, eti kisa mawe, huku mtani madeni yananiandama.
Hello. Mambo. Safi, habari yako? Unaongea na yule dada ambaye ulimsaidia majuzi wakati niliibua pochi yangu. Eh. Ya sasa nitakutafuta. Nitakutafuta siku mbili hizi. Haya.
Don't touch us on the beat.
Moja na pale jana usiku mvua ilinyesha kubwa sana, pamevuja pale.
Ndio.
Alafu mwenye nyumba nilimwambia aje nizibie pale. Naona sasa hivi kimya haji tena. Na siku zinaenda. Na atuwekee na sim board. Si unaelewa?
Sawa, haina shida.
Au unaonaje?
Ni kweli.
Sim board ipigwe rangi kwa sababu kodi je mimi natoa nyingi ujue. Alafu chumba yenyewe hakieleweki.
Alafu mume wangu, mimi niko na wazo.
Niambie.
Hivi kwa nini tusiende kuchukua mkopo?
Unasema?
Mimi nimewaza katika maisha tunayoishi magumu, ni heri tukachukue tu mkopo.
Hebu inua. Inuka bwana. Wewe tabia umeanza lini? Wewe kabisa unaona kila siku wanawake wenzako kwa mtaani kwa wanadhalilika. Wewe ukachukua godoro kisa mambo hayo ya mikopo. Wewe unakonielewi mwanamke?
Kwa hiyo nataka kuniambia haya maisha tunayoishi ndani humu ndani wewe, si unayafurahia, si ndio hivyo? Kwa maisha gani tunayoishi humu ndani? Mimi ninakwambia nikachukue mkopo ili nifanye biashara, wewe unaniambia oh nini? Wewe umeona maisha ndani mazuri haya?
Kila siku unaona wanawake wenzako wanadhalilika huko. Masuala hayo ya mikopo. Sio mwisho siku ndio kuchukua kinani ile kabati linaondoka. Masuala nyingi kama mimi sitaki ujue. Wewe unakosa nini ndani huko?
Nakosa nini humu ndani?
Eh.
Wewe kuniuliza leo mimi nakosa nini humu ndani? Toka asubuhi umekunywa chai wewe? Umekaa hapa umekunywa chai wewe?
Ujue sibidi nikwambie kitu kimoja ujue. Kwanza usinipandishe sauti bwana. Nitakupiga, nitakufumua mwanamke.
Hey. Jaribu kunipiga. Hivi wewe unanipiga kitu gani mimi wewe? Mimi ya maisha humu ndani kama nimeachoka, siyafurahia ya maisha, siyataki, nimeachoka. Yaani mimi sitaki kabisa na ya maisha. Nisha kama mimi nimechoka ndo nimechoka. Na mkopo nikwambie sasa, utake usitake, mimi mkopo nachukua. Kwa taarifa yako tu nikwambie mkopo mimi nachukua. Eti usichukue mkopo. Kwa maisha gani tuko na humu ndani? Kila siku kulala njaa, ndani kunanuka njaa, alafu niambie tu usichukue mkopo. Subutu, mkopo nachukua, utake usitake, nachukua. Na maisha naishi humu ndani mimi siyataki.
Ai!
Ndio nishakwambia. Nakwambia maisha mimi siyapendi. Siyataki maisha kama haya. Kama unataka kukaa kaa peke yako maisha kama hayo, mimi siyawezi.
Ninakimbia madeni ninayodaiwa, umasikini unanitawala, hata sijui lini nitatoboa.
On the beat.
Hata mke wangu nyumbani sielewani mimi na yeye, eti kisa pesa.
Penzi matamu nikiwa nawe mpenzi, sioni mwingine wa kufanana na wewe. Talienzi penzi lako, sitokuacha asilani. Talienzi penzi lako, sikuacha asilani, baby.
Bwana baby, sitaki nyimbo hiyo.
Kwa nini?
Imba nyingine.
Nataka nyimbo gani? Niambie mpenzi wangu.
Nzuri tu yoyote nichague.
Ndio niambie ipi, nyimbo ipi nzuri? Ah, baby. Kwa nini mbona nyimbo hii nzuri?
Niimbe nyingine.
Unataka nyimbo gani?
Yoyote tu ambayo yaani utanisifia sifia nini.
Kweli? Hmm? Au nikuimbie bonge la dada. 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 Bonge la dada.
Eh, hiyo hiyo imba ya Mbosso hiyo eh.
Eti eh?
Niimbie hiyo.
Bonge la dada. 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 Bonge la dada. Mke wangu mzuri sana wewe. Sasa kwa nyimbo nzuri ambayo nimekutungia saizi, nataka nani anapiga simu huyo?
Mimi sio namba.
Eh?
Haikuja na jina, sifahamu ni nani.
Mbona upokei?
Baby, tangu lini mimi nikapokeaga namba ambayo haijaandikwa?
Ah, sasa nimeshangaa imeita hapo zaidi ya mara mbili hapo sana nashangaa mbona upokei simu? Hmm? Mpigie yeye msikie labda kama ana shida yoyote. Mbona inapiga tena hiyo?
Achana naye bana. Tuendelee, eh? Endelea kuniimbia.
Wasiwasi na hiyo simu. Mara tatu upokei hapo sasa.
Amna bana. Isikutoe kwenye mudi, wewe niimbie hapo.
Ah. Nasikia njaa, kaniandalie kwanza chai hapo sasa hizi. Ah.
Sawa. Haya. Halo. Nimekwambia usinipigie simu mpaka mimi nikutafute. Tumeelewana? Usipige simu mpaka nikutafute mimi mwenyewe. Shenzi.
Gengeni. Gengeni.
Oh, mimi nipo huku. Momo.
Yes.
Vipi?
Inakuwaje kaka?
Fresh, mambo anasemaje?
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Niambie ndugu yangu.
Ah, bwana mpya. Kwanza unanidai, unakumbuka?
Kabisa nakudai eh.
Yeah.
Alafu kingine mwanangu usikia nikwambie. Wewe siku uliniambia kwamba mimi hela yangu utaleta Jumamosi, lakini mpaka leo kimya vipi?
Ah, hivi ni kwamba Jumamosi eh?
Jumamosi ndio.
Sasa sinaona sasa ilitokea sasa mshikaji wangu. Ile hela mwanangu Jumamosi ya jamaa ananipiga simu usiku ananiambia eti hela siku mbili. Sio shida, lakini mimi nimemind sana wa jamaa, lakini usiwaze, mimi ile lako nimekuletea hii hapa. Si 5,000 nakumbuka 5,000 nichukua.
Lete bwana mwanangu, songee mengi, lete. Aya. Sawa basi mimi nipo uani huko.
Ah, sikia sasa kaka, sikia. Umesikia sasa? Oh, jana umeona mpira usiku jana ile mechi ile. Mtoto mwanangu acheza mpira ujue. Alafu mwanzo mwisho. Timu yetu imecheza mpira mbovu mwanzo mwisho. Dakika za jioni tunapata goli. Yaani mtu ukimwambia kama sisi tulicheza mpira, aamini.
Basi mimi nipo uani huko basi au vipi?
Sikia sasa, sikia sasa. Kaka. Sikia. Hiyo 5,000 nimekupa.
5,000. Vipi kwa unadai?
Hamna, unajua nini? Huu mchana kaka, si unaelewa? Mimi nilikuwa na hela hii hapo afu msijala, afu inabidi nitoe dongo mchana. Kama vipi, umesikia? Mimi nipe nyanya za 300, karoti na ndimu, mshela mimi unga nao kwa kama vipi? Nikapike ugali. Si unajua tena kakaangu.
Mwanangu jau sana yani. Unakuja tu gengeni mwanangu, eti nipe nyanya hapo, nipe kitunguu, unga nao nyumbani. Mwanangu, yani mangu, yani wewe sio hata nikwambie vipi. Wewe ndio unanigia hasara unajua pa gengeni hapa. Huu mzigo wa pili mwanangu naita hapa faida hapa sijaiona. Unakuja tu mwanangu, mjiongeze bwana siku nyingine jishikilie bwana.
Ah, wewe ndugu yangu bwana, unajua samdai ujue. Unajua mimi na wewe kitambo ujue. Unajua nimetoka mbali ujue mimi na wewe ujue. Hivi unakumbuka ile siku ile ile? Unakumbuka ulipokuja nyumbani pale?
Tukatoa dongo nini? Wewe ndugu yangu bwana, nipe nyanya bwana, mimi sielewi mshikaji wangu afu. Sio kama hivyo watu wanapita pita mwanangu.
Wewe sikiliza mwanangu. Unajua mwanangu mimi nakuvumilia sana. Sasa mwanangu kesho mimi nataka hela yangu hapa.
Vizuri. Kesho mapema asubuhi hela yako unapata.
Sasa nasubiri hapa ningie.
Makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu.
Ah, hii mezi kawa mnene mpenzi wangu.
Hapa.
Uko wapi? Na unapenda umbea wewe? Nataka nini?
Una ya maua?
Eh.
Sijapenda. Hivi mara mwisho kuniletea maua lini mume wangu?
Eh, unapenda maua? Siku hizi hatuoti maua, siku hizi tunatafuta hela tena. Hamna shida.
Maua ni ishara ya upendo. Eh, baby, kuna mtu anagonga.
Ninapenda. Ha?
Kuna mtu anagonga.
Ah, anaenda kufungulia basi. Ah, nagonga sasa hivi.